Naomba kwanza, kabla ya kuanza kikao, mmoja atufungulie kikao.
Shuka tukuone Mungu.
Amen. Jamani, ajenda nafikiri wote tumetumiwa ya kwamba ishu kubwa ni kile ambacho kinaendelea pale Kongo. Nafikiri uharibifu ule pale wote kwa ujumla wetu tumekwisha kuona.
Tumeuona.
Nashukuru kama mmeweza kuona, manake moja kwa moja sasa tunaingia kwenye kutoa maoni, tunafanyaje, tunawasaidiaje wenzetu, lakini jeshi letu lipo kule, lakini Tanzania tunajifahamu sisi tuna majeshi haya mawili, la mbinguni alafu na la hapa duniani. Kwa kuna waombaji alafu kuna wale wanaingia vitani moja kwa moja. Kwa kuna wengine huko tumenyanyua mikono, tunaifanyaje? Alafu madam, humo kwenye mfuko kuna nini?
Nimekuja na maua.
Ndo shida ya wabongo. Yaani wao wabongo tumezoea amani. Sisi wa Tanzania tumezoea amani. Ajenda ni kikao cha vita iliyopo Kongo, sio kusema ajenda sijui tumekuja na maua. Maua ya nini? Okay, yani maua hayo ya nini?
Surprise!
Yani surprise, alafu tunaongelea vita, alafu unaongelea surprise. Na unafanyaje hapo?
Njooni watu wa Mungu.
Unajua nitakutwanga makofi kwa sababu unaanza kuhamasisha mpaka hawa wengine. Naomba utulivu. Tumekuja kwenye kikao. Jamani, turudi kwenye kikao, kwa hiyo tuachane na mambo mengine haya. Ni wabongo, wabongo wamezoea amani, ndio shida hiyo. Yaani wao hawajui vita. Hawajui vita wabongo. Okay. Jamani, mmeona watu ambao wamepotea kule, yani
Wengine wamekufa.
yes, wengine wamekufa na wengine wamepoteza uhai kwa sababu tu ya vita. Lakini pia Tanzania tumepata pigo la askari wetu hawa wawili. Lakini yote kwa yote tunafanyaje?
Tukuze Mungu tu.
Sawa, majeshi yetu sasa au majeshi ambayo yapo kule, amri ni moja, yani wasifanyaje?
Wewe usirudi nyuma.
Sawa. Sasa lifestyle ya sisi kama sisi kwenye hii vita tunaingia na sisi sasa, tutumie mwendo gani?
Kama mugambo,
Nataka tuniwaambie uhalisia. Ile vita sio ya kitoto, yani sio vita ambayo tumezoea sisi hapa, sijui tumaandamano. Ile ni vita, yani ile ni vita yenyewe yenyewe. Badilisha mwendo.
kama komando, komando.
Yes, twende kama komando, lakini kama komando huku tunabaki katika ulimwengu wa kiroho, sio katika ulimwengu wa kimwili. Katika ulimwengu wa kimwili waende waliosomea bunduki, sisi hiyo hatuijui. Kwa tuende kama komando, hakuna kufanyaje,
Hatua mbele.
hakuna kurudi nyuma, hatua tunasonga mbele. Tuendelee basi kupambana.